Baada ya msanii Alikiba kushika nafasi ya pili katika orodha ya wasanii walioingiza pesa nyingi za mirahaba, Alikiba amefunguka baada ya kushika nafasi ya pili, na tunafahamu alipata kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 7,500,000. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter amefunguka na kuandika 20 years in the game. Jana nimepata mrahaba wa kwanza. Imechukua muda lakini mwanzo mzuri. Sheria ya hakimiliki imeanza kufanya kazi. Asante Mheshimiwa Rais Suluhu Samia kwa utekelezaji huu wa sheria. Wizara ya Sanaa na Utamaduni, COSOTA kwa kufanikisha. Kazi iendelee. Kwa hiyo Alikiba amefunguka baada ya kupata nafasi hiyo, kushika nafasi ya pili kwa wasanii walioongoza kuingiza pesa nyingi kwenye mirahaba. Amefunguka hapa kwanza kusema miaka 20 katika sanaa yake ya muziki, na jana amepata mrahaba wake wa kwanza. Imechukua muda lakini anasema mwanzo ni mzuri na sheria hii ya hakimiliki imeanza kufanya kazi ipasavyo. Lakini pia hapa akamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha hili. Kwa hiyo Alikiba unaona kabisa kwa upande wake anafurahi kupata mrahaba wake wa kwanza. Japokuwa ana miaka 20 katika sanaa ya muziki, jana amepata nafasi hiyo kupata milioni 7,500,000. Imekuwa ni wakati mzuri sana kwake, na kidogo wasanii wanaanza kuona matunda ya kazi zao kupitia jambo kama hili, au sio? Labda ni kuachie wewe uniambie tu maoni yako ni yapi, pengine unaongezea lipi hapa baada ya kuona wasanii wamepata mirahaba yao. Tuambie maoni yako ni yapi, na hiki ambacho ameandika Alikiba hapa una mtazamo gani? Kubwa kabisa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.